Ngoma inaanza, dada anauzwa kama kahaba. Maskini ya Mungu, dada akawa anateseka na nyanyaswa kinoma. Unaambiwa dada anauzwa kama kahaba na dada anajikuta anateswa kweli na huyu mwamba. Mwamba jina lake anaitwa Pako, ndio mwamba ambaye anajitia na mmiliki huyu dada Janet, halafu anamuuza. Maskini ya Mungu, dada Janet anavyojiuza kama kahaba, huwezi kuamini dada anapitia manyanyaso na mateso kwelikweli. Mara ghafla Janet anakuja kushangaa ana huyu mtoto wake wa kike, jina lake anaitwa Zikora. Basi unaambiwa huyu mshikaji Pako hana huruma kabisa, anajikuta anamuuza udada Janet pamoja na mtoto wake Zikora. Basi Zikora pamoja na mamake Janet baada ya kuuzwa wanakuja kujikuta wanakutana na bonge moja la bahati, wanapendwa na huyu mwamba mmoja, ni bonge moja la tajiri. Tajiri anaamua kumpa maisha mazuri mama Janet pamoja na mtoto wake Zikora. Mshikaji Pako ambaye alikuwa anawauza kama makahaba na kuwatesa, sasa hivi kinachompata anajuta, unaambiwa. Na mama Janet pamoja na Zikora wamejipata kinoma. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza, dada anaitwa Janet. Hapo unapomwona anajilemba kwelikweli kwa ajili ya kwenda kujiuza kama kahaba. Basi unaambiwa Janet baada ya kujiuza kama kahaba, Janet akawa anajikuta anateswa na ananyanyaswa kinoma na huyu mwamba. Yaani mwamba anampeleka kinoma bibie Janet. Maskini ya Mungu Janet, dada ametoka kujiuza anakuja kurejea nyumbani. Janet anajikuta ana mabaka mabaka mwili mzima tu. Janet anajikuta ana mikono kinoma mgongoni. Manake alikotoka dada Janet, unaambiwa dada kapelekewa hadi sio poa. Maskini ya Mungu dada Janet anaingia amechoka mpaka utamwonea huruma. Anaingia hapa ndani, dada anadevela tu, na dada anamilikiwa na huyu mwamba mmoja jina lake anaitwa Pako. Huyu mwamba Pako yeye anajifanya anaishi na huyu dada kama mkewe. Kumbe mwamba Pako yeye anaishi na huyu dada uwaga anamuuza kama kahaba. Huwezi kuamini dada amerejea na mabaka mabaka kachoka kinoma. Basi mwamba Pako akana muuliza Janet nini ambacho kimemkuta. Janet akana mjibu Pako. Dada Janet akana jibu, mteja wako ambaye umesema niende kujiuza kwake ndio kanifanyia hivi. Yaani huyu mteja kanipelekea moto wa dunia nzima. Halafu isitoshe anavyonipelekea moto alikuwa ananyanyasa kweli kweli. Huyu ambaye kanunua leo akaa anasema ili enjoy lazima kwanza yeye ananipiga viboko. Basi akaa ananipiga viboko alafu ananipelekea moto wa dunia nzima, na ndio maana nimekuja kujikuta nimerejea na mabaka mabaka kiasi hiki. Da, mshikaji Pako ambaye anamiliki udada Janet akaa anashangaa tu. Mara ghafla Benivu mtoto wake na udada Janet akawa anarejea kutokea shule. Binti jina lake anaitwa Zikora. Binti anashangaa mama yake ana mabaka mabaka mwili mzima. Akanauliza, mama, mama, nini ambacho kimekuta? Mama, nani ambaye kakufanyia hivi? Hapana, mimi kama binti yako nasema nitaenda kupigana na mtu ambaye amekufanyia hivi mama yangu. Unaambiwa kabinti Kasikora kanasema hakako tayari kabisa kumuona mama yake akafanyiwa hili tukio. Kanasema kanaenda kupigana na mtu ambaye kamfanyia hivi mama yake. Lakini mshikaji Pako akawa anamtuliza tu binti. Binti, hebu tulia. Pako ambaye anamiliki udada Janet kama kahaba akanaona usintanie. Uweze kuamini majira ya usiku leo yakaya anaingia. Pako pamoja na bibie Janet wanakuja kwa huyu mwamba ambaye alimnunua bibie Janet. Dada Janet anajifanya kama anahitaji kujiuza tena kwa huyu mwamba na hii leo. Kumbe Pako pamoja na Janet wamekuja kulipiza kisasi kwa huyu mwamba ambaye alikuwa anampiga viboko na kumpelekea moto bibie Janet. Basi unaambiwa leo mwamba alichezea mikwaju. Unaambiwa mwamba leo alichezea bakora za dunia nzima. Masaa yakaendelea kusonga mbele, ikani siku ambayo inafuata. Dada Janet kama kawaida yake yuko hapa ndani anaendelea kujipodoa tu tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kujiuza. Huku majirani nje wanaongea tu kwamba udada Janet, dada ni kahaba, dada anajiuza, anajifanya kama ameolewa na mshikaji Pako, kumbe sio mke wake na Pako. Pako ndiye ambaye waga anamuuza udada Janet kama kahaba. Sasa kwa bahati mbaya dada Janet akawa anatoka hapa nje anasikia majirani zake wanamsimanga tu. Unaambiwa dada Janet yeye hataki kabisa unyonge, hataki kabisa kusimangwa. Basi akawa anawakamata maji anawamwagia. Dada Janet akawa anawakanda kwelikweli majirani wakome na waache umbea. Na baadaye mama Janet akawa anazama ndani ile tayari kabisa anajiandaa kuelekea kujiuza. Binti yake Zikora akanamwambia mama, mama tafadhali usiende kujiuza leo, wasije wakakufanyia kitu kibaya ambacho walikufanyia jana.
Wakakupiga viboko. Lakini kumbe hapa ndani ambapo wanaishi kwa mwamba mmoja ambaye anaitwa Pako, na Pako ndiye ambaye anamiliki udada Janet pamoja na mtoto wake Zikora. Basi Pako akawa anapiga simu, anasema Janet lazima aende kujiuza, manake Pako ndiye ambaye anamtunza dada Janet kwenye haya mazingira. Kwa hiyo Janet lazima aende kujiuza, atake astake. Wasikuamini kweli dada Janet akawa anatoka anakuja mitaa hii, na ile tayari kabisa anakuja kujiuza. Mara ghafla dada Janet anavyofika mitaa hii, polisi wanatimba, unaambiwa, na huu ni msako mkali wa maafisa wa polisi, wanawakamata makahaba wote ambao wanajiuza na wateja wote ambao waga wanaonunua makahaba leo wanakamatwa, unaambiwa. Na bibi Janet maskini ya Mungu anakuja kujikuta amekamatwa na amepelekwa polisi. Da, basi kani siku ambayo inafuata dada Janet anaachiwa, ili anakuja kurejea pa nyumbani kwa Pako. Pako hata alikuwa ajui kwamba Janet alikuwa amekamatwa na polisi. Pako ambaye anamiliki huyu kahaba Janet, anachotaka yeye ni pesa tu. Basi Janet akanaeleza kwamba nilikuwa polisi, nilikuwa nimekamatwa, na wewe bado unataka pesa tena wakati mimi nilikuwa nimekamatwa. Majirani wakawa wanasikia, wanakuja kugundua kumbe Pako anajitia anaishi na udada kama mpenzi wake. Pako anaishi na udada Janet, kumbe ni kahaba ambaye waga anajiuza. Mabibia majirani wanasikia na wanamdharau kwelikweli bibia Janet. Janet akaa anazama ndani hapa mjengoni kwa Pako ambako anaishi. Unaambiwa ile Pako anampeleka kinoma dada Janet. Pako anakuja kumwambia dada Janet, kama hujajiuza embu njoo hapa, njoo hapa, mimi leo nina hamu kwelikweli na wewe. Yani mwamba Pako anajikuta anamnyanyasa kwelikweli dada Janet, eti kwa sababu anammiliki na yeye ndio kampa hifadhi hapa ndani, basi anajikuta ana haki ya kumfanyia chochote kile ambacho anataka, maskini ya Mungu. Siku zikaendelea kusonga mbele, dada Janet anaendelea kupiga tu stori na mtoto wake Zikora. Basi mama Janet akanamwambia mtoto wake Zikora, unajua Pako ndiye ambaye katufadhili hapa ambapo tunaishi, kwa hiyo haijalishi Pako anatufanyia nini, lakini ndio mtu ambaye anatulipia hii sehemu ambayo tunaishi. Ila mwanangu Zikora, mimi nakuahidi kasana kusoma mwanangu, ipo siku mimi mama yako nitakuja kuwa na maisha mazuri, weka sana kusoma mwanangu Zikora. Zikora na mwanae wanaendelea kupiga stori tu. Mara ghafla akana kuja ujirani yake na Janet. Unaambiwa mwamba uaga anamkubali kwelikweli Janet, lakini huyu mwamba kaoa. Basi akana shangaa kumbe Janet ana mtoto. Ha, anashangaa tu. Yaani kumbe Janet kahaba, una mtoto wako Zikora mzuri tu na unamlea vizuri kwelikweli. Mshikaji akaa anampongeza kwelikweli dada Zikora, manake anamtunza vizuri kwelikweli mtoto wake. Baadaye usiku ukawa unaingia, basi Zikora binti mdogo akiwa pamoja na mama yake pamoja na mshikaji Pako ambaye anamiliki dada Janet, wanajikuta wanafurahia hapa ndani kama familia. Basi binti Zikora akaa anamueleza mama, mama, kesho mwalimu amesema niende na mzazi shule. Huwezi kuamini mama Janet akaa anamwambia mtoto wake usiwaze, kesho nitaenda na wewe shule. Basi kweli ikawa ni siku ambayo inafuata, mama Janet kavaa vibaya kinoma. Yani mama Janet kwa sababu anajiuza kavaa kinguo cha ajabu kwelikweli. Eti mama Janet anasema ndio anampeleka mtoto wake Zikora shule, mama akiwa amevaa hivi. Binti Zikora akaa anagoma, mama, mama hapana, utaenda kuniaibisha shule, walimu wangu watajua kwamba ni mama wa aina gani. Mama hapana, kama ndo hivyo mimi siwezi kwenda shule na wewe, bora nirejee nyumbani tu. Unaambiwa binti Zikora akawa anagoma kabisa kwenda shule na mama, anakuja kurejea nyumbani, manake mama yake na Zikora alikuwa amevaa nguo vibaya kwelikweli, anamwaibisha tu mtoto Zikora. Zikora anamwambia mama, kama hujabadilisha nguo siwezi kwenda na wewe shule hivi, na siwezi kuambia marafiki zangu au walimu shule kwamba wewe ni mamangu mpaka ubadilishe nguo. Mama Janet akawa mkali kwelikweli, lakini baadaye mama ikabidi amsikilize mtoto wake Zikora na akawa anabadilisha nguo. Kweli binti Zikora akawa anapelekwa shule. Binti Zikora anakuja kurejea jioni, binti ana mabaka mabaka, akapigwa na walimu hadi sio poa. Mama anamuuliza nini shida? Binti Zikora anasema mama, nilifeli hesabu, walimu wamenitembezea vitasa vya dunia nzima, naona jinsi mikono yangu ilivyo na mabaka mabaka, hii yote kwa sababu mama nimefeli na kwa sababu sijaenda na mzazi shule. Basi kuna ule mwalimu ambaye mama ulikuwa unadai ya kwamba alikuwa anakununua kama kahaba, yule mwalimu kanichapa viboko kwa hasira kwelikweli, kwa sababu anasema anakujua, kwa sababu anasema mamangu pia uliwahi kwenda kujiuza kwake, halafu akawa anakupiga viboko na we baadaye ukaenda kulipiza kisasi ukampiga viboko, kwa hiyo na yeye amelipiza kwangu. Mama Janet akawa anaona usinitanie, akawa anakamata mkanda. Basi unaambiwa Janet wakawa wanashirikiana na huyu mshikaji Bako, walimtembezea huyu mwalimu bakora. Unaambiwa walimkanda huyu mwalimu, kwa nini kampiga mtoto Zikora ambaye alikuwa hana hata hatia kabisa? Yani mama Janet, mguse vyote lakini usije ukamgusa mtoto wake. Walimtembezea bakora huyu mwalimu, mbona alijuta. Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo mtoto Zikora anaendelea kuchota maji tu, kumbe panao mshikaji jirani yao na kina Zikora waga anamchungulia kule huyu mtoto Zikora. Leo Zikora anakuja kwa mke wake na huyu mwamba, anakuja kumwambia, we mke wake na huyu mwamba, mme wako waga ananichungulia kweli kweli, mkanye mmeo, marufuku kunichungulia, mimi ni mtoto mdogo. Na mama yake na binti Zikora anakuja kupewa hii kesi. Kumbe mshikaji waga anajitia yupo karibu kweli kweli na dada Janet, kumbe anamchungulia mtoto wake na Janet, huyu binti Zikora. Na Janet akawa anakuja, unaambiwa Janet akawa anamzingua mke wake na huyu mwamba. Yani Janet kavurugu, hataki kabisa binti yake aonewe.
Baadaye mama Janet anazama ndani na mtoto wake Zikora, anamwambia mtoto wake, yani sitakubali kukuona mtu yoyote ule anakuonea mwanangu, ndo hivyo eti. Na ile mama pamoja na mtoto anaendelea kutaniana tu sebreni. Majira ya usiku akawa anaingia. Dada Janet ametumwa na ule mshikaji wake Bako aje kujiuza pande hizi kwa huyu mwamba. Dada Janet akawa anataja bei yake, kama unataka show kali ni shilingi 50,000, kama unataka show zote itakuwa ni shilingi 80,000. Yaani ukilipa shilingi 80,000 natoa laini zote, Tigo, Voda pamoja na Type C, una enjoy jinsi ambavyo unataka. Lakini huyu mshikaji huwezi kuamini, mshikaji katulia tu anamsikiliza udada Janet. Dada Janet anajiongelesha kwelikweli, ili anaendelea kumpamba mteja ili amnunue. Lakini huyu mshikaji mteja akanamwambia dada Janet, mimi nitakulipa 200,000, mimi sitaki chochote kile, mimi nataka tupige story tu, alafu nitakuonga 200,000, kwa hiyo sitaki chochote kile. Hii dada Janet akaa anashangaa, huyu mteja wa aina gani? Eti anasema atanilipa 200,000 alafu hataki huduma yote ile, mimi na yetu napiga mastori tu. Na huyu mwamba tajiri jina lake anaitwa Josia. Basi mwamba akawa anaeleza, mimi nilikuwa na mke wangu, lakini kwa bahati mbaya mke wangu amepoteza maisha, kwa hiyo sasa hivi nina stress kinoma, na ndio maana nimekuita wewe hapa ndani ili uje kunifariji tupige mastori tu, sitaki huduma nyingine yote ile, kwa sababu mimi nina stress kwelikweli, nataka tupige mastori tu na nitakulipa 200,000. Dada kahaba Janet akaa anashangaa tu, hili mbona sali? Yaani mshikaji anapiga tu mastori na mimi alafu ananilipa 200,000. Huku kwenye simu mshikaji Bako anapiga simu tu, manake dada Janet hajarejea kujiuza mpaka sasa hivi. Masaa yakasonga mbele, basi dada Janet amerejea kujiuza, lakini mshikaji Bako yeye anachotaka ni pesa tu, unaambiwa. Dada Janet akawa anasema hebu taja namba yako ya simu, leo nakuhamishia pesa kwenye simu. Manake dada kahaba Janet leo kapata fungu la kutosha kwa ule mshikaji tajiri Josia. Leo mshikaji Bako anakuja kujikuta kapewa pesa ya kutosha na dada Janet. Ile mshikaji Bako anashangaa tu, ha, manake dada akatoa pesa mingi kweli kweli. Basi wakawa wanajikuta wanafurahia vibe la dunia nzima kati ya Bako pamoja na udada ambaye anamiliki Janet. Ikani siku ambayo inafuata, Janet kama kaida yake, majira ya jioni, Janet anapita zake mtaani kuelekea kujiuza. Anashangaa mara ghafla anamwona mtoto wake Zikora amekaa na vijana ba, alafu vijana wanajifanya wanataka kumnunua mtoto wake Zikora akiwa ametoka shule, ile wanamgea pesa Zikora, na binti Zikora amekaa ba na hawa vijana, lakini binti Zikora yeye anawakataa kabisa hawa vijana. Huwezi kuamini, mama Janet akaa anambeba mtoto wake Zikora mpaka nyumbani, anamuuliza, mtoto wangu Zikora, nani amekufunza tabia ya kutoka shule na kukaa ba na wale vijana? Ni nani ambaye kakufunza? Umeanza kuiga tabia za mimi mamako eh? Na kuuliza Zikora, ni nani ambaye amekufunza zile tabia Zikora? Zikora, embo achana na hizo tabia. Binti Zikora akaa anamueleza mama, ni mjomba Pako. Pako ambaye ametupa hifadhi ya kuishi mimi na wewe hapa ndani, ndio ambaye alikuwa amenituma niende kujiuza kwa wale vijana. Unaambiwa mama Janet akawa anamkanya kabisa ubinti Zikora, ole wake arejee tena hii tabia, na ile anampiga makofi huyu binti, hii tabia ife kabisa. Baadaye mama Janet anakuja kuzungumza na Pako. Pako, inakuwaje unaniuza mimi na umeanza kumuuza binti yangu? Pako, naomba fanya chochote kile ambacho unataka, lakini binti yangu niachie. Ni binti mdogo ambaye bado anasoma. Pako, Pako, hata kama wewe ndio unatumiliki hapa ndani, hauwezi kutuingiza kwenye hii biashara mimi na mtoto wangu. Bako, nakuomba tafadhali mwache mtoto wangu asome. Ile mama Janet analalamika kweli kweli, hataki mtoto wake Zikora afanye hiki ambacho mama anakifanya. Basi kweli huwezi kuamini, binti Zikora akawa anakubali, anakuja kuzungumza na Bako kwamba binti Zikora hatofanya tena ule ujinga, na basi wakawa wanakumbatiana hapa ndani kama familia kwamba binti Zikora yatazingatia masomo tu na hatafanya tena ujinga eti. Zikora akawa anakumbatiana na mama Janet na ile wanaendelea kufurahia tu hapa ndani na Bako, yani kama familia moja. Siku zikaendelea kusonga mbele, kuna ujirani yake na ule binti Zikora. Mshikaji ni mshikaji wa ovyo kwelikweli, anakuja kumwambia Bako, Bako, unajua ule binti Zikora ni binti mmoja mzuri kwelikweli, basi kabla hajaanza kujiuza naomba niuzie mimi. Unaambia Bako akaa na mbonda mshikaji, mshikaji akaa anajikuta anachezea kitasa. Embu jiheshimu, unawezaje kuniambia nikuuzie ule binti wa shule wakati kwanza umeoa pale nyumbani? Embu jiheshimu. Masaa yakaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini Bako anaendelea kumwandaa bibie Janet kila siku kama kahaba anakwenda kujiuza. Siku zikaendelea kusonga mbele. Hii leo mshikaji Bako akiwa amekaa hapa mtaani, washikaji zake na Bako anamtania kwelikweli Bako kwamba Bako unamiliki yule dada kahaba Janet, lakini Bako mtoto wake na yule kahaba yule binti Zikora tayari ameshakuwa. Bako, sisi tuko tayari kukupa dau la pesa lolote lile ambalo unataka, sisi tunamtaka yule binti Zikora. Bako, sisi tunaomba eti tunamwomba kwelikweli yule binti Zikora. Lakini Pako akawa anafikiria tu hata apate majibu. Na huko ni upande wa pili kwa bibia kahaba Janet, akawa anakuja kukutana nao mshikaji Josia. Mshikaji ni bonge moja la tajiri. Mshikaji anakuja kumpakia bibia Janet kwenye gari yake, basi anakuja kumpa zawadi. Yaani mshikaji Josia tajiri, yeye huaga anakutana na bibia Janet, alafu anapiga tu mastori kwenye gari, na baada ya kupiga mastori kwenye gari, wasi kuamini mshikaji tajiri Josia huaga anamgea pesa ya kutosha huyu dada Janet, yaani hana time kabisa ya kumnunua, yeye anafurahia kinoma.
Kupiga stori na huyo dada. Kumbe Bako huko upande wa pili alikuwa anaona kuna huyo mshikaji katengeneza ukaribu mkubwa kuliko na Janet, ile anampakia kwenye gari. Bako akaa anaona, ngoja nitaenda kumuonesha huyu tajiri. Kwanza Bako akaa anakuja kwa dada Janet, unaambiwa kwanza akawa ananyang'anya hizi zawadi zote ambazo dada Janet kapewa na ule tajiri. Bako anamwambia Janet, mimi ndiye ambaye nakumiliki, mimi ndiye ambaye nina mamlaka juu ya wewe, halafu ngoja nitaenda kwa huyo tajiri kumuonesha pia. Da, maskini ya Mungu, dada Janet akaa anawasa kweli kweli. Masaa yakasonga mbele, akawa ni majira ya usiku. Leo Bako anakuja kurejea hapa nyumbani kalewa kwelikweli. Bako anajifanya yupo karibu kwelikweli na dada Janet. Bako akaa anamwambia Janet, Janet, sasa hivi unajifanya hutaki kujiuza kama zamani. Sasa naanza kumuuza mtoto wako, naanza kumuuza Zikora. Unaambiwa Janet akawa anakasirika kwelikweli, na Janet akawa anagoma kabisa. Bako hawezi kumfanyia hivyo mtoto wangu, mtoto wangu bado ni mdogo na bado anasoma. Janet anamwagia maji Bako, lakini Bako anasema ndio hivyo, unajitia upo karibu na ule tajiri kwa sababu anakupa kila kitu. Sasa nitaenda kumuonesha huyo tajiri na hivi karibuni tu naanza kumuuza mtoto wako Zikora. Maskini ya Mungu, dada Janet anaumia tu. Basi siku ambayo inafuata, mshikaji Bako anakuja kukodi genge la wauni. Genge la wauni la mshikaji Bako linakuja kumbananisha huyu mshikaji tajiri Jonsia. Jonsia alikuwa amekamata zawadi anaenda kumpelekea dada Janet. Bako akiwa anashirikiana na washikaji wauni wanakuja kujikuta wanambananisha utajiri Jonsia, wanakuja kumnyang'anya hii zawadi. Halafu isitoshe wanamwambia mshikaji Jonsia marufuku kwenda kukutana na Janet, na mshikaji Jonsia ahakikisha anatoa pesa ya kutosha kwa kina Bako ili mshikaji Jonsia awe huru. Da, kainaumiza kwelikweli maskini ya Mungu. Masaa yakazidi kusonga mbele. Leo mtoto wake na mama Janet, binti Zikora anaumwa kwelikweli, lakini mama kahaba Janet ili anaendelea kumtunza tu mtoto wake mpaka mtoto wake atakavyokaa sawa. Mara ghafla mshikaji Bako akaa anarejea, anakuja kumwambia Janet, Janet, lazima uondoke hapa ndani, manake lazima uende kujiuza kama kahaba. Kwa hiyo lazima uondoke na mimi na uongozane uende kujiuza, manake leo nakupeleka unaenda kujiuza kwa bonge moja la tajiri, lazima uongozane na mimi. Da, maskini ya Mungu, Janet akaa anapakiwa kwenye gari, hata ajui anapelekwa wapi. Anampigia kwelikweli kelele mshikaji Bako kwenye gari, Bako ananipeleka wapi? Lakini Bako anamwambia tulia. Bako akaa anakuja kumleta kwenye bonge moja ya mjengo, mjengo wa kitajiri kwelikweli. Basi dada Janet ile anashangaa tu, anaweka pochi yake vizuri ile tayari kabisa dada Janet kwa mtu ambaye anakuja kumnunua aje kumnunua. Mara ghafla pochi yake kaa inadondokea ya mazingira. Ile anavyookota pochi yake anakuja kugundua kumbe mshikaji ambaye anataka kumnunua dada Janet, yani huyu mshikaji anajihusisha na imani za kishirikina, unaambiwa hapa ndani kaweka tunguli kama zote, na amemwita udada kahaba Janet ili amtumie kama anavyotaka kwenye biashara zake za tunguli. Dada Janet kana anakuja kustuka, Janet anaogopa kwelikweli, unaambiwa. Mara ghafla mshikaji anakuja, dada Janet anasema hapana, mimi sijaona kitu, sijaona kitu hapa ndani. Ila huyu mshikaji ambaye kamnunua leo bibi Janet akana kamata tunguli anataka kumtolea kafara bibi Janet. Unaambiwa Janet akana mbonda mshikaji, na Janet anakimbia kabisa kwa huyu mwamba tajiri hapa ndani, huyu mwamba mshirikina sijui tajiri wa aina gani. Janet anajikuta anakimbia mbio za dunia nzima. Yani Janet anatimka kwelikweli kwa huyu mshikaji. Janet anakuja kurejea hapa nyumbani, anakuja kumwambia Bako, Bako, sitaki tena biashara ya kuendelea kujiuza. Bako, kwa mteja wako ambako umenipeleka leo niende kujiuza, mteja wako manusula anitoe kafara. Bako, sitaki tena hii biashara ya kuendelea kujiuza. Kuanzia kesho nitaanza tu kufanya biashara yangu nyingine. Huwezi kuamini, siku ambayo inafuata dada Janet yuko zake huko mtaani anaendelea kuuza tu nguo. Dada hataki tena kujiuza, manake jana manusura atolewe kafara, unaambiwa. Kumbe huwezi kuamini, nguo ambazo dada Janet amezikamata anaziuza hapa mtaani ni nguo za majirani zake. Majirani zake wakawa wanakuja wanamzingua Janet. Janet, umekamata nguo zetu ambazo tumeanika, unakuja kuuza huku mtaani kama mtumba, umepagawa eh? Sasa huko ni upande wa pili kwa mshikaji Bako. Bako ameshaambiwa na bibie Janet, Janet sasa hivi hataki kabisa kujiuza, manake jana manusura atolewe kafara. Huwezi kuamini, Bako amekamata pesa, anakuja kwa mtoto wake na Janet, huyo binti Zikora. Bako anakuja kumwambia Zikora, unajua biashara ya kujiuza ni biashara ambayo ina pesa kweli kweli. Sikia binti Zikora, mimi nitakupa kila kitu ambacho unataka na nitakupa na pesa. Nataka uanze kufanya kama kile ambacho mama yako alikuwa akikifanya, halafu nitakuwa nakulipa pesa ya kutosha. Yani nitakuwa nakugea chochote kile ambacho unataka. Nataka tu uanze kujiuza mapema, maanake hata ukisoma huu mtaala wa elimu ambao unasoma hautakusaidia chochote kile, wala hauwezi kuja kujiajiri mwenyewe, na huwezi hata kuja kuwa mbunifu ubuni chochote kile. Huo mtaala wa elimu ambao unasoma ni mtaala wa kikoloni, haukusaidii chochote kile. Sasa ni bora ukamate hii pesa uanze kujiuza kama jinsi ambavyo anajiuza mama yako, na mimi Bako nitakuwa nakugea kila kitu, na ukianza biashara ya kujiuza leo nitakugea pesa ya kutosha binti Zikora. Huwezi kuamini, binti Zikora akanaingia tamana, akawa anakubali. Binti Zikora anaingia hapa ndani, anaanza kujipodoa. Mama yake na Zikora anarudi. Dada Janet anashangaa binti yake Zikora anajipodoa, anamuuliza vipi? Zikora anasema mama, nimeanza biashara kama yako. Bako ambaye anatutunza sisi hapa ndani amesema nianze biashara kama we mama. Huwezi kuamini, Janet akaa anasema hapana, binti yangu Zikora hauwezi kuwa kama mimi.
Mimi binti yangu Zikora, marufuku kufanya hivi. Hapana, mimi kama mama siwezi kuruhusu kabisa ufanye ujinga. Hapana binti yangu Zikora. Lakini binti Zikora analia tu, anasema mama, hapana, siwezi kuacha. Tayari Bako ameshanipa pesa, amesema niende kujiuza kama jinsi ambavyo najiuza mama. Na maskini ya Mungu binti anaendelea kujilemba tu, ile tayari kabisa kwenda kujiuza. Mama Janet akaa anaona usintanie, akaa anakamata lungu, naambiwa anamtoa nduki nduki mshikaji Bako huko mtani. Anamuuliza Bako, Bako, kwa nini umeanza kumuuza binti yangu? Ni nani ambaye amekupa ruhusa ya kwanza kumuuza binti yangu wakati bado anasoma? Unaambia leo mama Janet kapagawa kinoma. Janet hataki kabisa kuruhusu ujinga umkute mtoto wake eti. Yani Janet hataki kabisa kuruhusu mtoto wake aanze kujiuza kama jinsi ambavyo mama Janet anajiuza. Mama Janet anakuja kurejea kwa mtoto wake Zikora, anamweleza Zikora, naomba mtoto wangu uendelee kusoma, mimi mama yako nitaacha kujiuza, niko tayari kwenda kufanya biashara ya kawaida, hata ni bora niende kuuza matunda mtaani ili mtoto wangu Zikora usome, si mtoto wangu Zikora ujiuze, naomba eti. Lakini huwezi kuamini Zikora anasema mimi naenda kujiuza mama, tayari Bako ameshanitafutia mteja. Basi wakawa wanagombana kweli kweli. Zikora anahitaji kwenda kujiuza na mama anamkataa Zikora asijiuze, lakini Bako anamlazimisha Zikora aende kujiuza eti. Da, lakini unaambiwa mama Janet ile akaa anapinga kweli kweli, anasema hapana, hawezi akaruhusu mtoto wake Zikora aende kujiuza. Basi mshikaji Bako anakuja kumwambia mama Janet, kama unamzuia mtoto wako asijiuze na kutimua hapa ndani, Janet pamoja na mtoto wako Zikora, mimi ndiye ambaye nilikuwa nawatunza wote hapa ndani, sasa nawatimua wote, nawatimua wote hapa ndani, nawaambia mtatoka hapa ndani. Huwezi kuamini Bako akawa anawatimua kabisa Janet pamoja na mtoto wake Zikora. Janet anapita huko mtaani saluni, anatafuta kazi kwelikweli ili Janet apate kazi na aanze kumtunza mtoto wake, lakini kila kona dada Janet anafukuzwa tu kazi anakosa. Da, na huko upande wa pili kwa Bako, Bako amekamata pesa, anasema pesa ndo hii hapa hii, naenda kumgea binti yako Zikora, mpaka nitahakikisha binti yako Zikora anajiuza, na mimi Bako napata pesa ya kutosha kupitia binti yako Zikora. Yani nitahakikisha binti yako anajiuza na nitahakikisha napata pesa ya kutosha kuhusiana na binti yako Zikora, wewe tulia. Lakini mama Janet akaa anaona hapana, akaa anafunga safari mpaka nyumbani kwa binti yake Zikora, anamwambia binti yangu Zikora kimbia, binti yangu Zikora ondoke, manake Bako hana nia nzuri tena na wewe, anahitaji kwanza kukuuza kama kahaba. Naomba binti yangu Zikora kimbia, binti yangu Zikora ondoka eti. Mama anambembeleza kwelikweli mtoto wake Zikora akimbie, na Zikora akaa anakimbia hapa ndani anaondoka. Bako anasema nitampata tu Zikora na nitamuuza kama kahaba. Maskini ya Mungu Zikora anavyokimbia kumtani, mara ghafla Zikora akaa anadondoka tu. Basi kwa bahati nzuri akawa anapita utajiri Jonsia, mshikaji ambaye alikuwa anamnunua dada Janet, na ile anapiga naye mastori tu. Basi anamkuta binti Zikora amedondoka hapa na hana msaada. Mshikaji akaa anambeba binti na anampakia kwenye gari ile tayari kabisa kwenda kumpa msaada. Na huko upande wa pili kwa mama Janet amekamatwa na huyu mwamba Bako. Bako anamwambia Janet, kama utaendelea kunizuia nisimuuze mtoto wako Zikora kama kahaba, nakwambia nitakufunga hapa ndani, utateseka hapa ndani mpaka ukome, na sitawahi kukufungulia bibie Janet. Na huko upande wa pili huwezi kuamini huyu binti Zikora amesaidiwa na huyu mwamba tajiri Jonsia. Huyu mshikaji tajiri ni tajiri mmoja mzuri tu. Basi akaa anamwambia binti, mimi ni mtu mzuri, kwa hiyo binti usiogope, mimi nitakutunza vizuri hapa ndani, mimi nitahakikisha binti unakuwa vizuri hapa ndani, nitakugharamia kila kitu. Binti, mimi si mtu mbaya, usiogope binti eti. Lakini maskini ya Mungu binti Zikora alikuwa anaogopa kweli kweli, manake Zikora hamjui kabisa huyu mwamba. Binti Zikora akaa anamueleza mama, mama yangu sasa hivi yupo kwenye majanga kweli kweli, naomba twende tukamsaidie. Huwezi kuamini Zikora akaa anafunga safari na utajiri, anakuja kumleta hukumtani, na hukumtani ndio kwa mama yake na binti Zikora. Mama yake na Zikora alikuwa ametekwa hapa ndani na mshikaji Bako, amepigwa kinoma ile kapoteza fahamu, hajitambui kabisa, hali yake ni mbaya, mama Janet hajitambui kabisa. Basi tajiri Jonsia pamoja na mtoto Zikora wakawa wanambeba mama Janet. Mama Janet anakuja kuzinduka yupo kwenye bonge moja la mjengo wa kifahari. Ha, mama Janet anashangaa tu, niko wapi pande hizi? Basi mtoto wake Zikora kana anamwambia mama, mama, mama usiogope. Mama, huyu mtu ametusaidia na amekuja kutuleta hapa mjengoni kwake. Huwezi kuamini mama Zikora anakuja kushangaa kumbe amesaidiwa na huyu mshikaji Jonsia. Anamjua huyu mshikaji, ni mshikaji mmoja tajiri, ni mshikaji mmoja amenyoka kinoma. Huwezi kuamini mshikaji akaa anapata chakula pamoja na mama Janet hapa ndani. Yaani mshikaji anamtunza vizuri kweli kweli mama Janet hapa ndani kama vile ndugu yake eti. Yaani wanapata chakula pamoja hapa ndani. Mwamba hana noma kabisa, kwa sababu huyu mwamba tajiri, yeye amefiwa na mke wake si muda mrefu. Kwa hiyo mwamba alikuwa na mawazo kinoma. Sasa anavyokaa na udada Janet anajikuta kuna namna anafarijika, kwa sababu mwamba kuna namna alikuwa mpweke. Huwezi kuamini mama Janet akana mshukuru kweli kweli huyu mwamba. Mwamba amemsaidia mama Janet, maanake Janet alikuwa kwenye majanga kweli kweli, alikuwa anauzwa na ule mshikaji Bako na mama Janet ananyanyaswa kweli kweli. Lakini mshikaji akaa anasema mama Janet asiwase, atawatunza vizuri hapa ndani kama familia. Unaambiwa Janet pamoja na mtoto wake Zikora, yani hapa ndani sasa hivi wana vibe kweli kweli. Hapa ndani sasa hivi hao wawili wanajikuta wanapendeza, wana enjoy tu maisha.
Lakini mara ghafla huwezi kuamini, mshikaji Bako anakuja. Bako anakuja kumwambia Janet, Janet pamoja na binti yako Zikora hamwezi kunikimbia mimi, mimi ndiye ambaye nawamiliki. Janet, nimekuja kukubeba. Yani Janet utakimbia vyote, lakini hauwezi kunikimbia mimi. Mshikaji Bako sio mtu mzuri, unaambiwa. Bako anajikuta anamfanya kitu kibaya kwelikweli Janet. Janet anadondoka na anapoteza fahamu. Janet kazima, unaambiwa. Ha, mshikaji Bako akaa anaona msala, akaa anakimbia. Basi baada ya Bako kuondoka, kumbe yote mama Janet alikuwa anaigiza tu ili wasifanye tukio baya na mshikaji Bako. Na baadaye Janet akaa anakuja kumweleza utajiri Jonsia kwamba Bako alikuwa ananitunza mimi tangu zamani, lakini Bako alikuwa ananiuza kama kahaba, hafu mwisho wa siku mimi nikishajiuza pesa yote anaibeba Bako na mimi anipi chochote kile, eti kwa sababu alikuwa ananipa hifadhi sehemu ya kuishi. Basi maisha yangu yote nilikuwa nikiteseka hivyo. Sasa hivi Bako baada ya kugundua mimi sasa hivi siko na yeye tena, ndio maana anakuja kunifuata mpaka hapa mjengoni, ananinyanyasa kinoma, anahitaji mimi niendelee kujiuza kwako. Naomba tajiri Jonsia nisaidie. Tajiri Jonsia akaa anasema usijali. Basi anakuja kumwambia mtoto Zikora pamoja na Janet, nyinyi mtakaa hapa ndani kama nyumba yenu, mimi naondoka, mimi naenda kazini, nyinyi bakeni hapa ndani, yani ishini hapa ndani kama vile kwenu, na chochote ambacho mnataka mnaweza kupata hapa mjengoni, nyinyi kuoni na amani kabisa. Yani mshikaji tajiri Jonsia kanyoka kama nini, ili akaa anatoka anaenda zake kazini, anamwacha mama Janet pamoja na mtoto wake Zikora hapa mjengoni. Sasa tajiri Jonsia leo akiwa ametoka, mara ghafla tajiri akiwa kwenye gari akanashangaa mlango wake unafunguliwa tu, ni mshikaji Bako. Bako anakuja kumwambia tajiri Jonsia, mimi najua amembeba dada Janet pamoja na mtoto Zikora. Sasa wale walikuwa ni biashara yangu, ina maana kama umewabeba, kama unataka usikutwe na kitu kibaya tajiri Jonsia, naomba nipe naira milioni 8, mimi ndio nitakuachia Zikora pamoja na mama yake Janet. Ukishanipa hizo pesa, mimi sitamgusa Janet wala mtoto wake Zikora, lakini mpaka unipe hizo pesa. Tajiri akaa anashangaa tu, pesa milioni 8 kwa ajili ya nini? Mshikaji Bako akaa anasema kama hutaki kutoa pesa, sawa, mimi naondoka. Basi tajiri akaa anakubali kwamba nitakupa naira milioni 8, lakini sitaki tena kuona unamgusa binti Zikora wala unamgusa mama yake. Basi mwamba Bako akaa anasema fresh, hata wagusa tena. Na Bako akaa anataja namba yake ya simu na ile akaa anapewa naira milioni 8 kwa masharti ya kwamba hata msumbua tena Zikora wala mama yake Janet. Basi tajiri akaa anakuja kurejea nyumbani kwa Janet, anakuja kumwambia Janet sasa hivi yuko huru kabisa, manake tajiri Jonsia ameshamlipa pesa naira milioni 8 yule mshikaji Bako. Kwa hiyo Bako hatakuja tena kumsumbua Janet wala huyu mtoto Zikora. Basi Zikora pamoja na mama Janet wakawa wanaendelea kuishi hapa ndani kwa amani kwelikweli. Leo mara ghafla mama Janet anamwona Zikora na hizi nguo za kike, na hizi ni nguo za ndani ambazo mara nyingi waga wanavaa makahaba wanavyojiuza. Ha, anashangaa tu, mwanangu Zikora, hii nguo kakununulia nani? Zikora, hii nguo ya ndani ya watu wazima umeitoa wapi? Nani ambaye kakununulia? Amekununulia huyu mshikaji Jonsia, eh? Jonsia anajitia katusaidia hapa ndani kama tajiri, kumbe ndiye ambaye amekununulia hii nguo ya ndani. Na kuuliza binti yangu, na kuuliza binti yangu Zikora. Huwezi kuamini, mama akawa anakasirika kinoma, anasema utajiri Jonsia anijue. Mama Janet anakuja kwa huyu tajiri Jonsia, anasema Jonsia, yani umeanza kumnunulia mtoto wangu nguo za ndani ili uanze kumtumia. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo tajiri Jonsia? Yani kumbe umetusaidia, ila umetusaidia sio bure. Umetusaidia kwa sababu unamtaka mtoto wangu Zikora Jonsia. Lakini mara ghafla binti Zikora akawa anakuja, akawa anasema mama, hiyo nguo ya ndani nimenunua mimi mwenyewe, wala hatajanunulia Jonsia. Hiyo nguo ya ndani mama, unamlaumu bure huyo tajiri. Hiyo nguo ya ndani nilienda kununua mimi mwenyewe mama. Mama tajiri Jonsia hata hahusiki kabisa na wala hajawahi kunifanyia kitu chochote kile kibaya. Tajiri ni mtu mzuri hapa ndani. Na maskini ya Mungu Janet alikuwa anamtukana kinoma huyo tajiri. Kumbe utajiri hana makosa kabisa. Basi mama Janet ile akaa naomba tu msamaha kwa tajiri kwamba samani, mimi nilikuwa najua labda wewe ndiye ambaye umemnunulia hii nguo ya ndani mtoto wangu Zikora, kumbe ni yeye mwenyewe. Mama Janet akaa naomba kwelikweli msamaha kwa huyu tajiri. Tajiri Jonsia yeye hana noma kabisa, akaa anasema nimekusamea mama Janet, na wewe hapa ndani endelea kuishi kuwa na amani kabisa. Huwezi kuamini binti Zikora pamoja na mama Janet wanaishi hapa ndani na huyu tajiri Jonsia, yani wanafurahia kama familia. Yani huyu mwamba tajiri Jonsia anakamata zawadi kama zote, anakuja kumgea mama Janet pamoja na mtoto wake Zikora. Yani hapa ndani sasa hivi Janet pamoja na mtoto wake Zikora wanafurahia kama nini, ile wanapigana mapicha tu hapa nje, burudani ni kama zote eti. Mara ghafla leo akawa anashangaa wanavamiwa tu, kumbe ni mshikaji Bako. Licha ya kwamba Bako kapewa milioni 8, Bako bado anaendelea kumfuata Janet. Bako bado anaendelea kumfuata mama Janet pamoja na mtoto Zikora. Bako anasema anahitaji kwenda kuwauza. Maskini ya Mungu, mama Janet anasema hapana, hapana, hauwezi kutufanyia hivyo. Na mtoto Zikora anakuja kumwambia mshikaji Bako, hauwezi kumfanyia hivyo mamangu, tushavumilia vya kutosha, ushatunyanyasa vya kutosha. Bako ileo hapana. Bako hauwezi kutufanyia matukio mabaya tena. Mara ghafla mshikaji tajiri Jonsia naye pia akawa anakuja. Jonsia akawa anasema Bako umeshazoea, yaani nimeshakupa naila milioni 8 ukae mbali na huyu mtoto Zikora pamoja na mama yake Janet, lakini Bako bado unajitia mbabe. Sasa leo Bako tunazichapa. Unaambia leo Bako akawa anachezea kwa huyu tajiri, leo Bako akawa anajikuta anachezea vitasa kwa huyu tajiri. Mbona leo Bako alijuta? Bako anajuta kwa nini alikuwa anamnyanyasa Janet pamoja na mtoto wake Zikora. Bako kilichomkuta ileo alikuja kujikuta anachezea vitasa vya dunia nzima. Unaambiwa mlinzi pamoja na utajiri Jonsia walijikuta wanashirikiana, wanamtembezea vitasa huyu mshikaji Bako mpaka Bako awe na nidhamu, manake ni mshikaji mmoja aeleweki, alikuwa anamnyanyasa kweli Janet pamoja na mtoto wake Zikora. Kabla maandishi hayajapita, filamu inakwambia hili ni miongoni mwa matukio ambayo huwa yanatokea ukweli kabisa barani Afrika, kusini mwa jangwa la Sahara, yani nchi kama Nigeria. Basi matukio kama haya yanatokea ukweli kabisa. Pana wamba ambao wanawamiliki wakina dada na wanawauza kama makahaba na wanawanyanyasa kinoma, wanawatesa alafu hawagei pesa. Yani kiufupi, kusini mwa jangwa la Sahara biashara haramu za binadamu zipo kama zote. Kwa hiyo filamu ilibesi kwenye moja kati ya hadithi ya ukweli kabisa ambayo iliwahi kutokea pale nchini Nigeria, na huwa yanatokea matukio kama haya mengi kwelikweli, unaambiwa, na bado yanaendelea kutokea mengine mengi tu mpaka leo ninavyozungumza. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega, bora ukae mbali.